Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe kufuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, tuna exclusive interview. Nadhani umeona matangazo yetu ya hapa na pale kuhusiana na show ya Kiswahili. Naam, wale Waswahili ambao mmezoea kuona vijora, mautundu ya Kiswahili ambayo yote ambayo ni mazagazaga ambayo nadhani nyinyi ambao ni wapenzi wa kituo chetu hicho mmekuwa mkiona tukiwaletea show kama hizi hapa. E bana, anafahamika kwa jina la Nadia Hamisi, amekuletea show ya kabambe sana ambayo inahusisha kabisa moja kwa moja vijora ambayo ameipa jina la PAMBE ZA VIJORA. E bana, tunaye sasa Nadia mwenyewe hapa kwenye laini zetu za simu, tutakuwa tuko naye, tutachonga naye mawili matatu ili aweze kukufahamisha show nzima itakuwa vipi. Ni tarehe 23 mwezi wa saba kabisa. Nadhani wewe ambao umefuatilia mitandao yetu ya kijamii umeona kabisa tumeposti sehemu zote. E bana, Nadia tunaye moja kwa moja hapa, atatufahamisha kile ambacho kinaandaliwa mpaka sasa hivi mpaka kufikia mwezi wa saba. Nadia, nataka nijue, maana tumeona tayari cover zimeshazagaa sehemu yote ila kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kujua umejipanga panga vipi ili uwe usije ukatuaibisha sisi Waswahili ambao tunapenda burudani hizi hizi ambazo zinahusisha moja kwa moja vijora.
Kwa kweli nawaambia wana Bujumbura, watu wa Burundi, watu wa nyumbani, nimejipanga vilivyo, nimejipanga kikamilifu na wategemee kitu kizuri sana. Wapenda burudani wote, wapenda taarabu, wapenda mambo ya rusha roho, jamani, nawaambia nimejipanga.
Okay. Naam. Wapenzi watazamaji, nadhani mmemsikia Nadia mwenyewe akizungumza hapo. Ba Nadia, nataka nifahamu kitu kingine ambacho wewe kama wewe tutegemee kitu gani? Tutegemee kitu gani ambacho something special, kitu kama special ambayo itakuwepo katika show hiyo ambayo ni ya tarehe 23 mwezi wa saba. Nadhani watu tarehe hii hapa wameisevu na wapo nayo kichwani kabisa yani. Tutegemee kitu gani kutoka kwenye show hii hapa?
Hakuna kitu chochote cha ajabu ama cha special ambacho nimewaandalia watu wa Burundi. Vitu ni vile vile, lakini nafikiri uandaaji wangu umekuwa tofauti kidogo na vile ambavyo watu wamekuwa wakiandaa event zao, especially event hizi za Kiswahili, event za taarab. Mimi nimekuja tofauti kidogo, kwa hiyo mambo ni yale yale, lakini nimewaletea katika njia ambayo ni tofauti kidogo ya. Kwa hiyo huo ndo tofauti wangu na hakuna cha special. Special wake ni hicho, ni the way nimeandaa event kwa kweli. Ni wakati naanza, nilianza katika hali ya kawaida sana na sikutegemea kama watu wangeipokea walivyoipokea. Kwa hiyo na nimefarijika sana na nawaambia jamani, narudia tena, sitowaangusha, nitawaletea kitu kizuri na huu ni mwanzo, wategemee vitu vizuri vingi huko mbeleni.
Naam. Na bana, ni maeneo ya Avenue du Large. Kwa hiyo wewe kama wewe mpenzi wa burudani, sehemu hii sio mbali sana, ni hapa hapa jijini Bujumbura ambapo kutakuwa show kabambe kabisa ya kufa mtu, PAMBE ZA VIJORA. E bana, nataka kujua bana Nadia Hamisi ni kitu gani ambacho au watu gani ambao watakuwepo siku hiyo ambao watakuwa kama wageni waalikwa ambao utakuja nao kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam.
Kwenye swala zima la wasanii wa nje ambao watakuja kutumbuiza siku hiyo ya usiku wa PAMBE ZA VIJORA ni pamoja na Salha, dada yangu anaitwa Salha Abdallah. Yeye ni mwimbaji wa taarab, lakini pia anaimba bongo flava, miduara na yes. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi kutoka Tanzania kwa ajili ya kuja kutupa burudani. Yeah.
Naam, Nadia, hivi ni vigezo gani ambavyo vinatumika katika kualika watu? Maana tumeona watu tofauti tofauti wakiwa kwenye cover zile wameweza kuwekwa kwamba watakuwepo, lakini hatufahamu ni vigezo gani ambavyo vinatumika ili kuweza kuwachagua watu hao ambao watahusika kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuiweka show hiyo iwe barabara kabisa, watu wa enjoy.
Kwa kweli event hii haina jinsia, wanakaribishwa watu wote, wanawake kwa wanaume, na pia vile vile Kigezo kimoja kwa wanawake ni kwamba lazima wanawake wote wavae vijora. Kama mnavyojua shughuli inaitwa PAMBE ZA VIJORA, kwa hiyo kijora kizingatiwe kwa wanawake. Lakini kwa kaka zetu wao wanaweza kuvaa vile ambavyo wanajisikia ili mradi wapendeze, kwa sababu kutakuwa kuna masuala ya red carpet na nini, na kama ni Mr and Mrs imeongozana, si vibaya. Kwenye red carpet mkapiga picha mkiwa mmependeza, bibi akiwa amevaa kijora chake na bwana amepiga suti, amepiga shati yake, itapendeza zaidi. Ni katika hali tu ya kupendezesha shughuli zetu ikaonekana nzuri, lakini hakuna kigezo chingine chochote ambacho kinaangaliwa sana. Kwa wanawake ni kijora, na kwa wanaume unavaa unavyojisikia ili mradi tu uwe umependeza. Ni hivyo yani.
Naam, nikukumbushe tu maeneo ambayo show hii ambayo itakwenda kufanyika, show ya Kiswahili, show ya waongea Kiswahili, ni maeneo ya Avenue du Large. Nadhani watu ambao mpo jijini Bujumbura, ni sehemu hii hapa ni maarufu sana. Etoile Filante ni sehemu maarufu sana ambayo watu wote wanapafahamu, wanapajua na kufika pale ni rahisi sana. Bana, hebu tuweze kupata dondoo kidogo za bei ambazo zimetajwa kwenye show hii, kiingilio niseme vile. Nadia, nataka tufahamu kiingilio cha show hii hapa ikoje, na mtu akitaka kuja ajivinjari afanye mazagazaga yake, kitu gani ambacho anahitaji awe nacho au fedha ngapi anahitaji awe nazo ili aweze kupata hii burudani ambayo hatoipata mwaka huu isipokuwa kwa hii show ya PAMBE ZA VIJORA.
Bei za ticket zimegawanyika katika nafasi tatu. Kuna nafasi ya 15,000 ambayo ni nafasi ya kawaida, lakini tuna VIP ambayo ni 50,000 na pia vile vile tuna VVIP ambayo ni meza kwa 300,000. Kwa hiyo bei zetu ziko hivyo, na upatikanaji wa ticket very soon tutawaambia wapi zinapatikana kwa ajili ya kuanza kununua tiketi yako mapema.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umepata moja kwa moja mahojiano ya mimi na Nadia, mmoja kati ya watu ambao wameandaa show hii kabambe kubwa, na huenda ikawa ni show kabisa kubwa ambayo limeandaliwa hapa jijini Bujumbura kwa mwaka huu hapa. Mimi sina la ziada, nikwambie tu kwamba show hii hapa tutakuwepo pale na tutakuletea matukio yote ambayo yatafanyika siku hiyo na mazagazaga yote ambayo yatakuwa yanapatikana. Kama unavyofahamu, Waswahili waongea Kiswahili ni watu ambao vitu kama hivi ni vya kwao, ni vitu kama hivi ni vya kwao. Kwa hiyo kutakuwepo matukio kadha wa kadha mengi ambayo wewe kama wewe hautopata nafasi ya kuweza kufika, basi tutakuandalia matukio hayo ili uweze kuyafuatilia moja kwa moja hapa Platform Show. Bana, mimi sina la ziada, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki. Bana, tukutane katika kipindi kinachofuata, usikose kusambaza vipindi vyetu.
Platform Show. Platform Show.